Hizi baraza zetu tunazokaa ni aibu ngapi na kasoro ngapi za ndugu zetu tunakaa tunazitoa, tunazijadili, sio kwa kheri, kwa shari. Afadhali umuone ndugu yako Muislamu ana kasoro, ana aibu fulani, lile jambo likawa linakukera, linakuumiza. Kama mfano, anakunywa pombe, anavuta bangi, ni mtu wa wanawake, ni mtu ambaye ni wa maklabu, ni mtu ambaye mabaa hatoki. Ile ni kasoro na aibu yuko nayo. Baada ya kusikia lile jambo, mwite ndugu yako Muislamu, salamu alaykum, alaykum salam, bil hikma ya jamaa wal mau'izati hasana. Tumia hikma na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Mwambie ndugu yangu, ni kweli unafanya hichi kitu, lakini kumbuka hakimfurahishi Allah jalla fi ula, hakimridhishi Allah jalla fi ula. Kumbuka unamkosea aliyekuumba ambaye amekuleta duniani liajli liibada. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na katika ibada ni kuacha kila kitu ambacho Allah amekiharamisha na ufanye kila kitu ambacho Allah amekihalalisha. Kwa hiyo hili unalolifanya sio sahihi. Lakini leo kukaa na kumjadili mtu fulani, bwana jana katoka na demu rangi fulani, fulani jana katoka na demu kibonge bonge kifupi fupi, fulani jana katoka, atatoka mpaka na mashetani wale. Sasa wamsaidia ama wamwapiza ndugu yako Muislamu?